Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana. Leo kuna mechi ambayo inasubiriwa na ilisubiriwa kwa muda mrefu sana, lakini pia leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Na siku leo ni kwa wale wapenda soka, tunakutanisha timu kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Mtibwa Wakatamiwa kutoka Morogoro Turiani. Sasa siku ya leo mpira unachezeka pale Jamhuri, na pia ikumbukwe kwamba walikutana katika msimu uliopita wakiwa wanazichapa kati ya Mtibwa na Dar es Salaam Young Africans na kufanya Mtibwa kushinda bao lao, na hilo bao lilifungwa na Haruna Chanongo dhidi ya Yanga FC, na ili bao la Haruna Chanongo dhidi ya Yanga huu mchezo wa ligi kuu Vodacom Premier League 2019 2020 katika msimu uliopita ilikuwa uwanja wa Jamhuri na kufanya kwamba Yanga kushindwa na Mtibwa ikachukua pointi 3. Na tukumbuke kwamba katika wiki iliyopita Simba na Mtibwa walitoka suluhu kwa suluhu, yani bao 1-1, na ni timu ambayo inaonekana kwamba mwalimu amepanga kikosi chake vizuri, na pia ni watu ambao wenye fiziki nzuri na wanashambulia vizuri kabisa. Lakini pia leo katika kiwanja cha Bibi cha Morogoro Jamhuri pale, siku ya leo kuna mpira ambao unapigwa tena, sisi tutakuonyesha hapa pa live kupitia The Title kati ya Young Dar es Salaam Africans pamoja na hawa ndugu zetu wa Mtibwa Sugar kutoka kule Turiani Morogoro. Sasa Yanga wanakuwa wageni, lakini pia Mtibwa ni wenyeji kutoka hapa Morogoro. Sasa tuangalie kikosi cha Yanga alafu tuangalie kikosi cha Mtibwa. Mwalimu wa Yanga amepangaje wachezaji wake na kipi ameona yeye kwamba kinafaa sana, wachezaji wepi waanze, wepi wamalizie. Sasa katika kikosi cha Yanga mwalimu ameweka nambari 1 ni Metacha Mnata, nambari 2 ni Kibwana Shomari, nambari 3 ni Yasini Mustafa, huku nambari 4 ni Lemaini Moro, nambari 5 ni Bakari Mwamunyeto, lakini pia nambari 6 ni Faisal Salumu, nambari 7 Zawadi Mauya, winga mzuri sana, lakini pia nambari 8 ni Mukoko, lakini pia nambari 9 mweka Michael kama kawaida, lakini pia akamweka Carlos Stereo, Tuisalia Kisinda, na hao ndio wachezaji ambao wanakamilisha ile first crew, yani first 11. Lakini pia sababu ya leo mwalimu ameweka Shikalo bana, lakini bila kusahau Makame. Leo mwalimu mweka Sabu, Kaseke, Nchimbi, Niyonzima, Yakuba na wachezaji wengine ambao wamesalia wapo kama Adeyun, wote ameweka sabu mwalimu. Lakini pia tambua kwamba kocha wetu ni Zlatko, pia ameamua tu kusema kwamba vijana wangu hao ndio wataanza katika first 11 siku ya leo. Sasa kipi kikosi cha Mtibwa mpaka sasa hivi bado hawajatupokea kikosi chao, lakini pia tuendelee kuenjoy mchezo mzuri na magoli yoyote tutakuletea hapa hapa kupitia The Title.